Ya ufukuzi.
Okay, kwa majina naitwa Wenga au ukipenda Wenga Zemuni, msanii wa Singeli Tanzania. Nimetoa ngoma hii hapa mwaka wa mikosi na mashabiki wamepokea vizuri. Naona kila pande, kila kona hivi unapofika inakuwa ni gumza kidogo. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kwa mambo mazuri, na nawaahidi nitawaletea video waone jinsi gani nilivyoelezea ule wimbo na waone. Yaani kuhusu video wasiwaze kwa sababu ipo kwenye project. Yaani kitu ambacho kishafanywa, kwa hiyo wasubirie tu kuona. Kama ni chakula tayari kishapikwa, wasubirie tu kula mashabiki zangu. Yeah. Da, huyo mtu ulonitajia yani sijamjua, ni sijampata bado katika ufahamu wangu akili, yani sijamjua. Labda unieleweshe vizuri, yani nani, yani ndo nani huyo nani sio mtaji. Da, never. Kitu kisichowezekana hicho. Da, labda ni ulimbukeni wa mtu, kwa sababu unajua kama unafanya jambo ukishafanya au kama unatafuta mtafutaji, haijalishi umepata ndio useme mwisho hapo, inabidi utafute uzidi kupata, yani uwe ni uendelevu wa mapato. Sio kwamba nimepata ndio nimepata. Sasa kama sanaa haitaki kabisa kwamba eti ngoma moja mbili uwe ndio umeishia hapo. Naona ulimbukeni, niseme ulimbukeni tu. Mimi siwezi mtu akawa anataka msaada kutoka kwangu mimi niwe supporter kwake yeye, alafu akajitoa kwa moyo mmoja, bwana Wenga kuna kiasi hichi hichi na hichi, au bwana mimi nimekwama hapa nataka univushe daraja hili, alafu mimi tena nikaingiwa na tamaa eti kuona kwa sababu kanifagilia labda au kataka kazi na mimi ni mdhulumu. Yaani inakuwa ni uka ya mtu, na wengi wanaofanya hivyo naona kama ni washamba kabisa. Mimi narudi pale pale, sababu yani kwenye muziki huu king wa Singeli hatuwaite king, yani ni Msaga Sumu na Lidi Kapala. Yani hata huo Mfalme Ninja kipindi cha watu mwenyewe kwa yani simjui na sijawahi kuzania kama atatokea huo Mfalme Ninja ama Mfalme Ninja alomsema sijawahi kumsikia. Kwa hiyo yeye mwenyewe asiweze, yani asijipe rojo wala uking. Unajua star na msanii anayechipukia ni vitu viwili tofauti. Labda nikueleze, huwezi ukasema wewe star alafu star wako labda hata unaweza ukapanda gari hapo Mabibo Kariakoo, yani mtu asikushangae, alafu yani yuko anataka kudai nauli kama mtu wa kawaida. Alafu chipukizi ni yule msanii ambaye anahitaji kufanya mambo makubwa katika muziki. Kwa hiyo mtu mpaka anajiita star ni star, tunaona mastar katika muziki tofauti, kina Diamond nani, Alikiba au mastar. Kila muziki wa Singeli. Yaani star unaweza kumuona star lakini ukamchukua ukampeleka Chaka kijijini huko watu wasimshangae na wasimjue huyu nani. Wanapojiita star kama wasanii wa Singeli wengi wanapenda kusema king nani nani. Jifanye king afu kuna matamasha ambayo kama wale sasa watu msanii wa Singeli hata mmoja hamna, na maana ni tunaonekana wasanii wa Singeli yani bado hatujapewa kipaumbele sana. Yaani kiserikali labda au tuseme nje ya serikali. Yaani kwamba unaona kama pale walioenda pale kina Diamond nani Lava Lava nani wote wale, yani wana management ambayo ni kubwa ambayo inawasogeza. Kuna vitu vingine kama vile vinakuwa wanapata kiurahisi, yani wanapata shavu kiurahisi. Ila wasanii wa Singeli wengi mameneja ni au supporter kubwa kufanya wafike maeneo kama yale inakuwa inashindikana. Lakini kama kuna kuwepo na supporter ni sehemu kama zile za serikali inakuwa rahisi sana yani mtu kuperform. Kama wengi wanaweza kumkuta nani, unamkuta msanii yoyote amkuta. Yote kwa yote nawatakia siku njema mashabiki zangu, na wao nawaahidi sana wawe na moyo na mimi, kuna mambo mazuri sio leo mpaka kesho na kesho na kesho kutwa, na yani kila siku zinavyoendelea nitawapa vitu vizuri inshallah.